Yesu. Punga mikono kwa Askofu Kalinga. Punga mikono kwa uongozi wa kanisa. Punga mikono kwa viongozi wa kwaya. Punga mikono kwa mimi. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Kipara hoye. Mimi hoye. Ndugu wapendwa na Wakristo wa kanisa hili, kwa majina naitwa Bwana Twaha Masud, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya hii ya Momba, lakini mgeni rasmi wa shughuli hii ya leo. Hongereni sana uongozi wa kanisa, sherehe zimefana kweli kweli. Makofi kwenu na tumshangilie Kristo. Shughuli iliyofanyika hapa si ndogo, ni kubwa kweli kweli. Lakini katibu wangu ameshanisafishia njia. Ndugu waumini wa kanisa hili na wageni waalikwa wote, si fadhila zangu niseme namna gani, lakini nikiri kwenu mmeitendea haki ilani ya uchaguzi ya CCM. Mngeishia kuimba kwaya, msingefikiria shule, lakini kitendo cha kufikiria shule muonyesha mapana ya ulezi. Kitendo cha kununua uwanja muonyesha namna gani mnathamini, lakini mna mikakati inayotambulika. Hongereni sana watoto wazuri, mmependeza. Anayewaonea wivu ni shetani. Tumlani shetani kwa jina la Yesu alaaniwe. Lakini kama alivyosema katibu, nianze na mchango wangu kwanza. Unajua leo sio mbwembwe. Leo watu wanahitaji hela. Leo watu wanahitaji hela. Leo watu wanahitaji hela. Watu wajenge shule, mambo yaendelee, mambo yaendelee. Oye! Mimi kabla sijasema mengine ya cheo changu, na mimi naye ni mtu, si ndio jamani? Kwa nini sitoe sadaka? Niseme siseme? Watoto wamenifurahisha uniform walizovaa. Nilitaka ninunue CD kwa pesa kuliko wote humo ndani, lakini inatosha 100,000 niliyotoa. Sare walioivaa hao watu, sitaki mniambie shilingi ngapi, lakini kesho Jumatatu na utaka uongozi, kwa maana kiongozi anayeshughulika na michango aje ofisi za Chama cha Mapinduzi pale achukue 200,000 kwa ajili ya uniform. Chama cha Mapinduzi chama kubwa. Unamwona Dr. Magufuli anajenga mareli, ananunua madege, anajenga mavituo vya afya, anajenga mashule. 50,000 kitu gani? Piga makofi kwake. Milioni 50 kitu gani bwana? Niseme siseme? Sijui niseme. Unajua kuna jambo linanikereketa, niseme siseme? Wangu humo ndani mmeniheshimisha, mmekiheshimisha Chama cha Mapinduzi. Tunaomba ushirikiano huu uendelee, usikome leo. Lengo letu ni kuendelea kama tunavyojitambulisha. CCM sio chama cha uchaguzi. CCM sio chama ambacho leo uchaguzi ikiisha hakionekani tena, kipo siku zote. Kipo siku zote kwa sababu kazi yetu kubwa ni kuisimamia.
Serikali. Unapoiona serikali ujue CCM iko nyuma. Kwa hiyo ninaongea haya kwa kusisitiza, tumebeba wajibu mliobeba katika kujitumikia sisi wenyewe. Hii nchi ni ya kwenu, ni ya sisi sote. Kila mtu ana sababu na ana haki ya kuvuna matunda ya taifa lake. Haya ni mashindano. Mashindano hoye! Nataka nitangaze mshindi. Mshindi yani walioongozana na mgeni rasmi na tuliowakuta humu ndani kwenye nyumba ya Mungu. Nitangaze sitangaze? Mshindi ni CCM. Naomba nitangaze kama ifuatavyo. Wote tuliowakuta humu ndani, michango yote tuliochanga, kreti ya soda, mbwembwe nyingi, mara unakuza, unafanya nini, ni 1,870,000. Piga makofi, piga makofi, piga makofi. Lakini pesa zilizopatikana kutokana na mgeni rasmi, yeye wapambe, kwa namna walivyokuja. Unajua ukituona unakuwa kimzaamzaa, si ndio? Lakini tunatisha, tumewagaragaza, tumepiga 5,200,000. Kwa hiyo pesa hizi 5,200,000 ukijumlisha na pesa mlizochanga nyinyi, pesa zote zilizochangwa humu ndani kwa cash na kwa ahadi zote kwa pamoja ni shilingi 7,070,000. Piga makofi. Naomba nikabidhi cash iliyopatikana hapa. Kwenye pesa tulizozitangaza 7,070,000, hatukujumlisha shilingi hii 500. Kwa hiyo imeongezeka. Mungu atubariki sana. Kwa hiyo imekuwa ni 7,070,000 na shilingi 500. Naomba kukabidhi.
Tunashukuru sana kwa ajili ya jambo hili ambalo tumefanikisha na tumefikia hatua hii. Asante sana kutusaidia. Lakini pamoja na mchango wako mwenyekiti au mgeni rasmi, nafikiri kikubwa zaidi ni kufahamiana. Nilikuwa siwafahamu, lakini kupitia shughuli hii tumefahamiana. Tunaamini kwamba kanisa linashikamana na uongozi wa kitaifa ambao uko madarakani. Hao watoto ni kanisa ambalo linajitegemea ndani ya kanisa kuu. Kwa hiyo tuna mchungaji ambaye anahusika na kanisa la watoto. Kwa hiyo wamekuwa na maono yao na mipango yao kama mnavyoona sasa. Kwa hiyo ninamshukuru sana kwamba mmetusaidia kuiwezesha mgeni rasmi, umenisaidia kanisa, ninakubariki. Naomba Mungu akubariki pamoja na wapambe kwamba kazi hii mmeiboost. Kanisa peke yangu, kanisa tusingeweza, lakini mchango wenu huu najua utafanya mambo makubwa.
Hiyo shukrani nyingi sana. Naishiwa maneno ya kuongea zaidi ya baba yangu huyu aliyoongea. Mungu awabariki sana.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.